Yes, karibu mwanamichezo. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. General Phiri baada ya kuandika barua ya kuvunja mkataba na Simba Sports Club. Sasa wananchi wameingia kwenye vita hiyo kutaka kuipata saini ya General Phiri. Imethibitishwa kuwa Young Africa wako kwenye mazungumzo na Moses Phiri. Seriously, Yanga wanamtaka Mzambia huyu, na kama kila kitu kitaenda sawa, siku 2 zijazo Phiri atajiunga rasmi na Young Africa ambao wanahitaji saini yake, wanahitaji uwepo wake ndani ya kikosi cha wananchi ili aende kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. Hakuna asiyetambua uwezo mkubwa wa Jenerali Phiri licha kuwa na misimu miwili ndani ya Simba migumu, kwa maana msimu uliopita alikumbwa na majeraha, lakini kwa msimu huu baada ya kuwepo kwa Robertinho ameshindwa kupata nafasi, lakini pia ujio wa Benchika bado unaonekana nafasi ya Mzambia huyo Moses Phiri kwenye kikosi cha Simba inaendelea kusuasua kutokana na kutopewa kipaumbele na nafasi ya kutosha ili kuonyesha yale makali aliyokuwa nayo. Na inafahamika kabla ya majeraha msimu uliopita, Moses Phiri alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari sana, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanakimbizana kwenye ufungaji wa mabao wa ligi kuu ya Tanzania bara, huku mpaka anapata majeraha alikuwa ashafikisha goli 10 na ligi ilikuwa bado mbichi kabisa. Afrika wamejitosa kuingia katika vita ya kuwania saini ya nyota huyu Mzambia ambaye ameandika barua kwenda kwa Simba Sports Club kuvunja mkataba wake uliosalia chini ya miezi 6, na iwapo dili hili litafanyika haraka na iwezekanavyo, Young Africa siku 2 zijazo atakuwa amejiunga nao. Na rasmi taarifa hizi zinathibitishwa na Hans Rafael, mchambuzi wa soka la Tanzania ndani ya Wasafi TV, lakini pia Wasafi FM. Popote pale ulipo mwana michezo, taarifa za Moses Phiri kujiunga na Young Africa unazipokea vipi? Ni usajili ambao utakuwa big yes au big no, aje ama asije? Wananchi hakika hapa atakuwa amepata mtu. Hakuna asiyejua Moses Phiri ni nani katika ardhi ya Zambia. Hakuna asiyejua Moses Phiri ni nani katika ardhi ya Tanzania, licha kuwa hajawa na msimu bora sana kutokana na kufika na kupata majeraha. Baada ya hapo akapata shida kwenye kuaminiwa na makocha ambao wamekuja wakimkuta ndani ya Simba Sports Club. Msimu huu baada ya Chama kusimamishwa, na yeye ameamua kuandika barua ili aweze kujitoa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ili akajiunge na wananchi.